Sikia, Mungu akiwa upande wako, huyo mtu anayepambana na wewe anapoteza silaha bure, silaha bure, silaha bure, anapoteza muda wake. Watu wanaenda kwa kuchungulia kwa waganga. Hivi unajua toka umekuja kwa channel umeshalogwa mara ngapi? Au semi? Nataka leo nifungue kidogo kwenye YouTube yako ya moyo, alafu uangalie wamefanya nini kidogo tu, na wewe uone wanafanya nini. Hivi unajua ukiangalia unasema hivi ni ndugu yangu kweli? Ha? Sikia, maono katika vitu ambavyo Mungu anaviangalia, mbeba maono analindwa kuliko yani wewe. Yani wewe unaamua kubeba maono yako. Hey, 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 hey. Mbeba maono hafi. Ah, sijajua watu wanaongea nini. Sijajua watu wanaongea nini. Mbeba maono hafi. Risasi zitapigwa, makombora yatapigwa, mbeba maono anatembea. Wangapi wanabeba maono yao? Wangapi wanabeba maono yao? Kwa nini Mungu anakuambia huu mlango ukifunga saba zinafunguka? Kwa nini? Lazima ifunguke ndani ya maono yako na uone kwamba mlango umefunguka. Na wengi wenu, acha niongee leo, kuna wengi milango imefunguka lakini imekosa mtu. Halo, umeomba sana, mlango umefunguka, umekosa mtu sahihi. Kila anayekuja ni nyani mwenye mkia. Kila anayekuja ni nyani. Kuna watu wengi mmeomba Mungu awabariki, milango imefunguka, lakini hiyo hela hamna, hayo mang'ombe hamna. Shida ni nini? Mtu sahihi. Mwambie mwenzako, sio watu sahihi, mtu sahihi. Lazima uamue kuwamwaga. Lazima uamwage marafiki. Lazima uende sehemu ya simu, weka blacklist. Unakaa mwaka mzima hata ununui tiles. Mwaka mzima wewe hata suruali ubadilishi. Yaani kadri unavyokaa na huyo mtu unazidi kuwa chizi. Hata saluni uingii tena, unaipita unaambia hamjambo jamani. Wangapi wananielewa? Wewe wangapi wananielewa? Inawezekana ni ndugu yako. Inawezekana ni rafiki yako. Inawezekana ni mtu wako wa karibu, ni ngumu kumwacha. Sema maamuzi magumu. Sema. Sema. Unajua kumwaga mtu ambaye yani ukiamka ni umbea asubuhi mpaka jioni, na umezoea amekuwa TV yako na redio, ndio gazeti lako. Yani ukiamka unasema wanasemaje leo, habari inasemaje leo? Huyo mtu kumwaga inauma, lakini wacha iume muone daktari leo. Wacha iume muone daktari leo. Watu waliofanya kazi ya Mungu wamefanya maamuzi. Watu waliofanikiwa wamefanya maamuzi. Halo. Kuna watu wengi Ni mizigo kwako, ila uoni. Na unaona wanakufariji na wengine wanakuombea, wanajidai wanaomba, kumbe ni mzigo. Baba, katika jina la Yesu. Akiambiwa ombea chakula, anaombea na mbuzi zilizoko nje. Nani amemwambia? Anaombea na watoto waliolala. Baba funika. Mimi nimesema ugali, unaenda wapi chumbani huko? Ugali nimeleta tule na kuku, unaelekea wapi huko chumbani? Baba funika na yule mtoto, funika Baba. Ndoa hii, ndoa nimekuambia, ndoa ugali. Roho Mtakatifu ananiongoza, niombee watoto. Mimi nasikia njaa na kuelewa nini hapo, hata usipocheka. Hao watu wa nyumba kwa nyumba na wakome. Ukipewa chai unaombea na unga ulioko ndani. Wewe unajua nina unga au mimi ninaenda kukopa? Mwaga watu. Na maombi yako yamekuwa mazito, hamna tena maombi. Kwa sababu kuna watu umewabeba, umekuwa product yao na wanakutengeneza. Yani the way kitu kinachoongea kwenye TV ndio unaongea, lugha inayoongea kule ndio unaongea. Yesu hayuko tena, maono yako yamefunikwa, maono ya watoto yamefunikwa. Watu wanaamini kuwa watu wakubwa, hawaamini tena. Maono ni siri ya mtu ndani. Maono ni macho yanayoonekana ndani. Maono ni kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani. Wewe mwalimu ulikuwa una hata unafundisha watoto chekechea na ulikuwa unaamini utakuwa na shule. Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini maono yako yanakufa? Niliona mtu mmoja Mara, sijui Bukoba, hajasoma hata la saba, ana shule nzuri. Ni kweli? Kwani usiangalie hiyo? Kwani uangalie? Yeye mwenyewe ni dereva wa basi moja na ni ya kwake. Wewe kama wewe ungepewa kuwa bosi, ungekanyaga watu wote. Ungekuwa nini mmefanya hapa? Hai. Nini uchafu uchafu eh. Lakini yule mtu anaheshima kwa sababu anajua alikotoka. Ngoja nikuambie. Unajua mtu aliyepitia shida anajua mwenye shida. Ukimwambia mtu nimelala njaa, akikuona wewe ni mrembo, umejipaka poda ya kwenda kuhamasisha, anasema hii ni kahaba, kumbe hajui kama una njaa. Toka mlangoni kwangu. Toka, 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 toka. Mtu akikwambia nimelala jana sijaona, imepita desh. Kama hujawahi kulala desh utoi. Na Mungu analeta watu kwenye maono yako ili ajaribu ndoto zako kama zinaenda. Yusufu, mwambie mwenzako, Yusufu anakuwa rais hivi hivi. Fungua basi mdomo. Haujachangamka. Yusufu anakuwa rais hivi hivi. Anakuwa waziri mkuu hivi hivi. Na mimi niko hapa, fanya hivyo. Yusufu ana miguu mingapi? Ana roho ngapi? Mdomo, macho, vidole, vichwa, masikio. Kinakushinda nini wewe? Nataka niseme na wewe Ikulu na kuingiza. Nataka niseme na wananchi walioko hapa, Ikulu unaingia. Nataka nimtume mtu ambaye uliwahi kuongea naye miaka 42 iliyopita, akakusemee kwa Joe Biden. Langu.
Atakayetaja maono yangu ambayo ninayo akanisemee sehemu sahihi. Leo nataka watu wawili, mtu wa kusimama na mimi, mtu wa kunisemea niweze kuuza bidhaa zangu, niweze kufikisha maono yangu. Sema kwa jina la Yesu, ewe Lucifer, ewe shetani uliyezuia jina nisionekane, sema teketea. Tena mwambie achia kibali, achia watu wanisemee mazuri, achia huyo mtu mmoja aliyetumwa sahihi. Sema Lucifer, na kusogeza kwa moto na damu ya Yesu. Sema kuna kitu kinang'oka sasa, upate kibali. Parapashakaros rika pa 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 pa. Moto, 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 damu ya Yesu. Angalia, kuna mtu anapewa barua yako, kuna mtu anapewa jina lako hivi sasa, ni wewe tu. Kuna mtu anapewa jina la majina ya watoto wako. Kuna mtu anapewa majina. Angalia, kuna mtu anakabidhiwa. Angalia, kuna mtu ambaye alikuwa aolewe, lakini kuna mambo yameingiliana ya mtoto wako. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, majinamizi yote yanayozuia ndoa kuelewana, the mighty name of Jesus. Kikundi, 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 kila kikundi, kila kikundi kilichokaa ndani ya YouTube, kila kikundi kilichokaa kuzuia, kila kikundi kilichokaa kuzuia watoto wako, kila kikundi kilichokaa, naachilia watu sahihi. Sema, namwaga watu wanaoniumiza, namwaga watu waliotumwa ili wanishikilie, ili washikilie maono yangu. Sema, maono yangu ni muhimu kuliko kila kitu. Sema moto. Hebu sema, naona nikiwa waziri. Yes, naona nikiwa msomi mkubwa. Naona nikipewa nafasi. Naona nikipewa nafasi. Naona nikiitwa mahali kuhubiri. Sema moto. Sema moto. Sema naona mzazi wangu akiitwa. Naona mke wangu akiitwa. Naona baba akiitwa, akipewa kazi kubwa. Haujasema oh, moto. Kuna nafasi za watoto wako, kuna nafasi za watoto, kuna nafasi za ndoa yako, kuna nafasi ilikuwa umeitwa, nafasi ya kufagia, watu wakazuia, watu wakazuia. Nakupa kibali, nakupa kibali, nakupa kibali. Repajandaba roshalaba. Yes. Kuna nafasi wameshikilia mizimu ya kwenu. Kuna mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu. Yes. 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 Hey. Mizimu ya wazazi, mizimu ya wazazi, mizimu ya wazazi. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, come on now, come on now, in the name of Jesus. Natapisha kila irizi, kila irizi. Kuna mizimu imeshika watoto, kuna mizimu imeshika watoto, kuna mizimu imeshika vijana, kuna mizimu imeshika vijana, kuna mizimu imeshika wamama. Come on. Kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu ambayo inajificha imechukua nafasi, kila nafasi ya familia, kila nafasi ya familia, kila nafasi ya familia. Yes, yes. Kila nafasi iliyochukuliwa na mapepo, kila nafasi iliyochukuliwa na mapepo, I command in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sema kila nafasi iliyochukuliwa, sema iachiwe. Nafasi ya kaka yangu, Nafasi ya dada yangu, nafasi ya mke wangu, nafasi ya baba. Sijui kama unanielewa kitu ninazungumza. Nafasi ya watoto. Come on, come on. Natindua mapepo ya mizimu ya kwenu. Nafasi ya mtoto wako imechukuliwa shuleni, nafasi imechukuliwa, mtoto wako anaanguka anguka, mtoto anaanguka anguka. Holy Spirit, mtoto anasinzia darasani. Come on. Mtoto anakuwa zezeta. Sema kila nafasi, kila nafasi iliyochukuliwa. Nimeona watoto wangu wakiwa wazima, leo nawarudisha kwenye nafasi. Angalia kila nafasi ya kila ndoa. Angalia, ndoa imekuwa ya misukosuko, ndoa imekuwa ya ajabu. Kuna nafasi imechukuliwa, nafasi ya ndoa. Ninaita majinamizi yote yaliyojificha kwenye milima, yaliyojificha kwenye milima, yaliyojificha kwenye milima, yaliyojificha kwenye miti, yaliyojificha kwenye miti, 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 kwenye visuguu, chini ya mawe, chini ya mawe, misukule inayodai damu, misukule inayodai damu, misukule inayodai damu, ninayaita, ninayaita. Inua mikono, inua mikono. Misukule yote ya mizimu inayodai damu kwenye familia, sema namna hiyo, misukule inayodai damu, roho za ajali, roho za ajali, roho za ajali. Come on, come on. Angalia, unakosokoswa na ajali. Kuna mizimu inakufuata, kuna mizimu inafuata watoto wako, kuna mizimu inafuata watoto, kuna mizimu inafuata watoto, mizimu yote. Watoto wamekwama, familia imekwama, familia imekwama. Sema mizimu, yule mjumbe aliyetumwa nataka afike kwenye familia. Ninawaona watoto wangu wakiwa juu. Angalia, kuna roho imeingia familia ya ajali. Kuna roho ya mafarakano kwenye ajali. Kuna roho ya mafarakano kwenye ajali. Kuna roho ya mafarakano kwenye familia fulani. Roho ya mafarakano. Wandugu hawaelewani, hawapendani, wanazushiana maneno, wanatupiana maneno. Hey, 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 njoo, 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 njoo. Ewe msukule, sema enyi misukule mliojificha kwenye familia, mnadai damu, mmekunywa za kina babu, mmekunywa za kina bibi, mnadai za wajukuu. Sema njoo. Haujasema vizuri, njoo. Angalia, kuna joka limejificha chini ya kitanda. Haujawahi kuliona hilo joka limejificha chini ya kitanda. Angalia, kuna joka limejificha. Naamuru majoka yote ya familia yanayotembea usiku yasiyoonekana. Yes, majoka yasiyoonekana. Angalia majoka yasiyoonekana yanayokula watoto. Kuna majoka yamekaa kuharibu maono. Sema majoka yanayoharibu maono. Mtoto wangu alikuwa mzuri, lakini leo amekuwa mlevi, amekuwa mtukanaji. E Mungu, mtoto wangu hakuwa huyo, amekuwa mgonjwa. Kila shule ikifunguliwa anakuwa mgonjwa. Sema joka, joka, joka la familia. Sema joka. Haujasema joka. Kuna watu wako Marekani, wako nje. Kuna watu wako nje. Ulikuwa na connection nao, ulikuwa na mawasiliano nao, lakini roho mchafu amemharibu. Kulikuwa na connection, connection. Watu walioko nje, nasema, nazungumza watu walioko nje. Inua mikono yako juu. Kuna kitu kimezuia watu wako walioko nje, imezuia wajumbe wako ambao walikuwa wanakusaidia. Ninaita sasa, ninaita sasa. Hey, connection. Ewe joka uliyetambaa mpaka Marekani, ewe joka uliyetambaa mpaka India, ewe joka uliyetambaa, jisalimishe, jisalimishe, jisalimishe. Umetambaa, umeharibu kila kitu, umeharibu kila kitu, umeharibu mawasiliano. Sema, ewe joka la familia, umekuwa mrefu, umekuwa mrefu, unagonga wajomba, unagonga mashangazi, unagonga mabinamu. Sasa leo na kukata katikati, Haujakata ungeshalipuka. Umerudi ndani ya nyumba yangu, nimekaukiwa kuliko siku zote, alafu unanihubiria umaskini, unaniletea watu wasiofaa. Leo nimeamini ndoto yangu lazima itimie, maono yangu lazima yatimie. Unanishambulia kwa magonjwa, unanishambulia kwa magonjwa, unashambulia watoto kwa magonjwa. Ayubu hakupoteza maono. Leo na kugeukia yewe joka la familia, umesababisha maajabu. Leo nitakushangaza, nitakukata katikati. Hujasema vizuri. Naenda kijijini kwenu, wacha niende kijijini kwenu. Naenda mahali mama yako alizaliwa, naenda mahali baba yako alizaliwa. Sijui kama utanielewa. Inua mkono wa kulia. Na kwenu kwenye ule mlima, naenda kufanya maombi chini. Ninaenda kumuita babu yako, hata kama alilala miaka. Ninakwenda kumwambia, ewe simama mwenyewe, ewe simama mwenyewe huko Tanga, simama huko Mbulu, simama huko Machame, simama, simama, acha kuonea watoto, acha kuonea wajukuu. Njoo, njoo, njoo nakuita, njoo nakuita, njoo nakuita, njoo Singida, Singida, naenda Singida, naenda chini ya ule mlima, naenda chini ya ule mlima, naenda chini ya ule mlima, naenda Singida, naenda Singida. Njoo ewe chatu, ewe chatu, njoo, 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 come on, come on. Ninakwenda mpaka Bukoba, ninakwenda kwa Wahaya, ninaingia nyumbani kwa Wahaya, ninakwenda kwenye migomba yao, ninamkamata huyo chatu na mvuta. Amekuwa tatizo, kila ukitaka kufanikiwa anakuingilia. Piga kelele mwenyewe. Naenda Kibosho, naenda Kibosho, naenda Kibosho, naenda Kibosho, come on. Naenda kwenye bahari ya kwenu, ninakwenda mahali sadaka ilikotolewa, ninakwenda mahali walikokuwa wanafanya madhabahu yao. Sijui kama utanielewa. Ninakwenda kwa Wameru wote, Wameru wote, piga yoe. Ninakwenda kwa Wameru, nakwenda kwa Wameru, come on. Naenda kwa Wameru, nakamata huyo mbuzi, ninamkamata namtoa mzima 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 mzima. Unasababisha watu wanaumwa, wanashinda hospitali. Ninakwenda pale Mbulu, ninakwenda pale Mbulu, ninakamata. Kwa nini unazuia wateja wasiingie kwenye kantini? Kwa nini unazuia asijue? Njoo, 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 njoo. Ninafungua sasa network. Hata rais ale chakula nyumbani kwako, hata rais ale chakula nyumbani kwako. Ninakufungulia kibali, kibali. Ninakwenda kwa Wamasai, ninakwenda kwa Wamasai waliochanganya, ninakwenda kwa watu waliochanganya damu mara mbili. 1, 2, 3. Ninakuchanganya uinuke. Hiyo nguvu inakuinua kwenye kiti. Kuna mtoto anasinzia, kuna watoto wanafeli, kuna watoto wanafeli madarasani. Ninakwenda 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Come on, come on, come on, come on. Kuna mtu yuko kwenye kusanyiko hili amenyang'anywa kila kitu, amenyang'anywa kila kitu, yuko kama yeye, yuko kama yeye hapa. Kwao hakuna hata nusu kiwanja. Roho Mtakatifu ananiambia leo unapewa mtu sahihi, unapewa mtu sahihi wako kununulia kiwanja, wako kununulia nyumba. Pokea mtu sahihi, pokea. Ninavunja agano, ninavunja agano lililowekwa na babu yako, ninavunja agano lililowekwa na babu yako, ninavunja agano lililowekwa na bibi yako, ninavunja agano lililowekwa. Sema, navunja agano lililowekwa na babu, nalivunja kwa damu ya Yesu. Haujasema kwa majina yao, hata kama walizunguka mara saba. Naharibu hilo agano, naharibu hilo agano. Angalia, kuna mtu ameolewa na mume, mume ana shida ya kulewa, mume ana shida ya kulewa, umepambana naye haeleweki. Roho Mtakatifu ananiambia hilo agano aliwekewa na babu na amefuatiliwa, amefuatiliwa muda mrefu, akitoka anarudi. Sema wanaotoka na kurudi, sema njoo hapa madhabahuni.
Haujasema. Mnaita kawaida, njoo hapa madhabahuni. Sema kila ugonjwa unaojirudia njoo hapa. Kila tatizo linalojirudia njoo. Toka uvunguni. Toka uvunguni. Kuna mtu anasikia tumbo linatetemeka. Huyo nyoka uliommeza kwenye maji, tumbo linatetemeka. Baada ya kuongea hivi, anavumilia sana. Nimeamuru sasa akuinue kwenye kiti mwenyewe. Yes, akuinue mwenyewe. Hii nguvu niliyo nayo si ya kawaida. Kuna mtu ndugu zake wanaendelea kuwa misukule na anamwangalia mtoto wake anaendelea kuwa kama msukule. Roho Mtakatifu ananiambia hilo joka lisalimu amri, hilo joka lisalimu amri. Kuna mtu watoto wake wanaendelea kuwa kama misukule. Sema mtoto wangu sio msukule. Jisalimishe, jisalimishe. Pa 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 pa. Roko shakarosa. Kuna mtu ameanza kusikia vidole vya mikono vimeanza kufa ganzi, vidole vya mikono vimeanza kufa ganzi. Jisalimishe. Nasema jisalimishe. Kuna kitu umekishika ambacho kinakuathiri. Roho Mtakatifu ananiambia hata kama imeshika kidole, salimu amri. Vidole vya miguu, vidole vya mikono. Mtoto wako anakuambia anauma upande mmoja wa kichwa, kuna kitu kimempiga, amepigwa na kitu kizito. Amepigwa na kitu kizito. Piga kelele, piga kelele, kuna shida imetoka huko. Msaidieni, msaidieni. Kuna shida. Kuna kitu mtoto anakuambia anakiona. Angalia, umemzaa mtoto tayari amekuwa mkorofi. Kuna hali ameingiziwa, kuna hali ameingiziwa. Roho Mtakatifu anasema ukiamini leo maono ya mtoto yanatoka. Sema namtaka mtoto wangu. Sema namtaka mtoto wangu. Sema roho ya mitandao na masimu na ma TV, sitaki hiyo mbegu, nataka mbegu ya Yesu. Sema fire. Kuna mtoto amekuwa mlevi, kuna mtoto amekuwa mlevi, kuna mtoto anakunywa pombe, na wewe nakuangalia hauamini. Nataka niingize maono ndani, umuone mtoto wako akiwa mzima. 1, 2, 3, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Pa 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 pa. Kuna mtu familia inakwenda kufa. Kuna mtu familia inahangaika, inakwenda kufa. Wazazi hawaelewani. Roho Mtakatifu ananiambia hicho kitu kimetumwa, kimetumwa na nijaribu. Wewe ndio unatakiwa kuamini, wewe ndio unatakiwa kuamini. Roho Mtakatifu, hicho kitu kilichotumwa, sema kilichotumwa, kilichotumwa leo kitoke. Ninakamata miguu ya Lucifer, ninanyang'anya katikati ya baba yako na mama yako. Ninakamata. Mimi ni kuhani, mimi ni kuhani, mimi ni kuhani, mimi ni kuhani. Naitwa Channel. Mimi ni kuhani. Naharibu system inayofanyika kwenye familia. Ninaharibu madawa yote. Ninaharibu ugomvi. Jisalimishe, jisalimishe. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja wakati unaendelea. Kuna kitu kinafanyika kwenye familia yenu na kinakutatiza na ndicho kinachokuzuia usifanikiwe. Kuna kitu kinafanyika ambacho ukione. Hebu inua mikono, sema naamini. Kuna kitu kinafanyika leo kitoke, kinazuia ndugu zangu kuelewana, kinazuia watoto wa mama mmoja, watu wanadanganyana. Sema moto. Ninakamata hicho kitu kinachohangaika kwenye familia yenu. Kama utakuwa na uchungu na familia, nitakuona. Nakamata kitu kinachomhangaisha baba yako. Nakamata kitu kinachomhangaisha mama yako. Nakamata kitu kinachomhangaisha. Nakikamata. Nakikamata. Nakamata. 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 Holy Spirit. Holy Spirit. Rapa pa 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 pa. Rapa pa pa. Kitu kinachohangaisha ndoa za watoto wako, ndoa za watoto wako, mahusiano, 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 mahusiano.
Ewe kafara, sema lazima tufanikiwe leo, lazima niende kwenye maono yangu. Haujasema kwa sauti, lazima niende kwenye maono yangu. Sema ewe Lusifa, ewe Lusifa unaye plani kutuangamiza, uangamize na watoto wangu, uangamize na wajukuu. Sema njoo kwenye familia, njoo madhabahuni, njoo kwa jina lako. Haujasema kwa imani. Sema ewe unayezuia wateja, ewe uliyekandamiza simu zangu, ewe uliyekandamiza mawasiliano, sema achia. Nasubiri kama kweli anaenda mpaka kwenye simu yako, anaenda mpaka kwa yule mtu aliyezuiliwa. Ninakutumia mjumbe atakayepiga simu yako. Naenda mpaka bahari ya Sham. Kuna watu wamezuiliwa hawavuki nje, hata Kenya hapa hawavuki, simu haingii, na huko Arusha. Moja, na kuitia mteja kutoka Kenya hapa. Sijui kama unapokea. Na kuitia mteja, na kuitia wateja waje dukani kwako, waje kutoka Burundi na Rwanda. Sijui kama unaelewa. Ninakuitia, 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 ninakuitia mtu ambaye ni mmoja tu, anafunga duka, anafunga nyanya. Kama unaamini pokea sasa. Kama unaamini pokea sasa. Ninakuitia mfadhili, ninakuitia mtu sahihi aje ndani ya familia yenu. Nasema naenda kumuinua mtu kwenye familia yenu ambaye atakuwa kuhani na sio mwingine, ni wewe. Naenda kumuinua kuhani kwenye familia na sio mwingine, ni wewe. Kama unapiga makofi upige kweli. Naenda kumuinua mpatanishi, piga makofi kama ni ya kweli. Naenda kumuinua mtu atakayebeba familia, ambaye hana ubaguzi, hana makundi, hana upendeleo, ambaye ni wewe, ambaye ni wewe, ambaye ni wewe. Wakati unatengeneza, Daudi hakuwa na chochote, Yusufu hakuwa na chochote, lakini baada ya kushughulika na watu, Mungu alimuinua. Sikiliza kitu ninachokuambia mwisho hapa kabla sijasoma neno. Mungu anakuinua ukashughulike na watu. Halo? Mungu anakuinua ukashughulike na matatizo ya watu. Mungu anaachilia maono yako yainuke ili ukashughulikie watu. Sikiliza kitu ninachosema kabla sijaenda kusoma. Nafungua kaskazini, nafungua mashariki, nafungua kusini, nafungua magharibi. Hakuna atakayefunga malango yako usiku na mchana. Utapokea wageni mpaka wa Ethiopia, mpaka malkia wa Sheba. Oh, oh. Utapokea wateja mpaka watu ambao hawajui hata lugha yako. Sijui kama watu wamepanic au wameelewa. Utapokea watu ambao ukiwashughulikia wanakulipa kitu kinaitwa kitita. Ai! Mungu haongei kutumia sikio, anaongea kutumia maono yako. Na inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Mungu anaongea kupitia maono yako. Wanaojiandaa kupokea wageni, sijui kama ni kina nani. Sema mimi hapa nisaidie. Yesu nisaidie, mimi naenda kupokea wageni. Inua mikono yako juu, fanya hivi. Baba nisaidie, naenda kupokea wageni. Naenda kuwahudumia. Naenda kuwahudumia. Fanya namna hii, naenda kuwahudumia. Baba, nitawahudumia maji, nitawahudumia chakula, nitawahudumia kile wanachokitaka. Mungu, lete watu sahihi.
Mwambie namna hiyo, lete watu sahihi, nilete watu sahihi kwenye maisha yangu, lete watu sahihi Baba, nitawahudumia wakuu wa mikoa, wakuu wa nchi, nitawahudumia. Mungu, leta watu sahihi, na wao Mungu utasema nao, watapakia dhahabu, watapakia tanzanite, watapakia dola, watapakia euro kwa ajili ya maono nilionayo, kwa ajili ya maono nilionayo, kwa ajili ya maono nilionayo. Sema namna hiyo, kwa ajili ya maono nilionayo. Watapakia dola, Kenya money, watapakia, wataleta kwa ajili yangu, kwa sababu maono yangu leo nimejua nitawapata watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, amen. Simama nyinyi hapa mbele, kilichobakia. Mighty name of Jesus Christ. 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 Raba shakaros. Hiyo nguvu hauwezi kuzuia, wala mtu hata kushika, unalala mwenyewe. Mtu hata kushika, unalala mwenyewe, wala usisumbue wahudumu, unalala mwenyewe. Niangalie mtu unayeniangalia, ninatamka kuanzia leo, naleta watu. Niangalie, hiki kidole kinasukuma watu. Kuanzia leo nakuletea watu sahihi sahihi, nakuletea marafiki sahihi sahihi, nafungua njia ya marafiki sahihi sahihi, marafiki sahihi. Nafungua walioshikwa, nafungua walioshikwa. Niangalie, hey! Hey! Niangalie. Jesus. Nenda kabarikiwe. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Nenda kabarikiwe sasa. Mshukuru Mungu wakati unaenda kukaa. Ongea lugha unayotaka. Asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Mwachie, mwachie. Sikia, kwa mamlaka niliyopewa ninakutandika teke ya miguu, huwezi zuia. Nachota miguu yako, haiwezi kataa, haiwezi kataa mpaka chini, on the floor, utalala chini. Nimechota miguu yako. Nimeshika miguu yako, nimekuangusha chini, ninakuona ukiwa chini, sikuoni umesimama. Nakuangusha, nakuangusha chini, na nikikuangusha chini ndio umepasuka, umeisha. Moja, mbili, tatu. Huwezi zuia nguvu iliyoko hapa. Chini unaenda, chini unaenda, chini unaenda, unalala chini, unalala chini. Makelele haijawahi kutokea mtu anapiga kelele hapa. Chini, chini. Nimeshika miguu yako, huna miguu, nimeshika miguu yako. Sauti yangu ni moja tu. Keti chini, hujawahi zuia hii nguvu. Hiyo ni wewe mwenyewe. Keti chini kama wewe ni pepo. Keti chini kama wewe ni pepo. Chini. Mamlaka nilionayo na kupiga kofi ya uso, na ndio nimekumaliza. Kofi ya uso. Kofi ya uso na kutandika nyingine ya kukumalizia.
Imeisha, imeisha na kusukuma, unalala kwa mgongo. Mwache, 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 ndio kifo. Mwache, ndio kifo, mwache. Kwishnia, tunafanya kazi kwa mamlaka. Hii mamlaka uipokee. Ninavyokutuma, hata kama utaona ukuta, ukuta ukitoboka, wahusika Paulo na Sila ambao ndio wewe, ndio wanatoka. Nataka nikwambie, kama kuna mtu ananielewa leo, ninakuvua chawa, ninakuvalisha joho jipya. Kama ni kweli piga kelele, nakuvalisha joho. Wacha niseme na wewe, ninavyokuona ushangilii sivyo ninavyokuona mimi. Ninakuona wewe ni tajiri. Nafunua maono yako, nasoma una vitu vingi, una vitu vingi. Sikiliza, hata kama watu hawashangilii, shangilia maono yako. Ngoja, ngoja, mtu wa maono hahitaji mashabiki. Naongea na wewe, mtu wa maono hahitaji mashabiki. Mashabiki watakuja baadaye. Ngoja nikwambie, unajua watu hawakujui na wewe mwenyewe hujijui. Wewe ni mtu wa maana. Anza wewe kujielewa, wewe ni mtu wa maana. Hebu anayesema naweza kuongea hata na mkuu wa nchi na akanielewa, aweke mkono juu. Pokea kibali wewe ulionyosha mkono. Pokea kibali. Na unaongea, sikia, nimesema hivi, sikuletei mtu wa kushikana mikono alafu naondoka bila kitu. Sikuletei tabia ya magazeti na waandishi wa habari. Nakuletea mtu sahihi. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja ainue mkono aseme amen. Mtu mmoja ainue mkono aseme amen. CV yako inatengenezwa na matukio mabaya. Umenielewa? Ukiona nyani amezeeka, anazo nyingi. Ukiona mtu amemudu kuomba, amelengwa mpaka amekuwa sugu. Sikia, ukimwangalia Yona alipita ndani ya maji, lakini maono hayakupotea wala imani. Mungu asingemuona. Unajua watu ambao maono wamepoteza na imani hawaonekani. Shetani ndiye anawaona, anawamiliki. Ndio maana ukienda kwa shetani unaonekana. Ukienda kwa mganga anasema nimemuona kwenye maji, nipige nisipige? Watu kama sisi ita maji hata wiki nzima. Watu kama wewe na wewe, leo nimekufundisha, hawakuoni, hawakuoni. We. Unaona watu wa kwenu wanakutokea, wanakushangilia, wanakupiga usiku. Somo hili, nyinyi mnaofukuzwa na majoka, mimi naitwa komando wa manyoka. Nyinyi mliotishiwa na maneno yale, maono sasa yataanza kukaa hivi.
Wewe hapo umekata tamaa, hata makofi upige. Maono yako nimeyainua, yamewaka hivi. Angalia, kuna watu, mwambie mwenzako, mpe high five, mwambie umechelewa sana. Una kila kitu, mfanyie hivi, una kila kitu. Una kila kitu. Ndani ya maono yako umewekewa full size packet. Mwambie mwenzako nakushangaa. Mwambie kwa nguvu. Unajua unaogopa kusema maana naona shida. Mwambie nakushangaa. Wiki hii ni yako. Utaanza kuona nyumba nzuri. Hivi vitu vyote unavyoviona, magari nani, maruti, trekta nani, unaona makombai nini, unaona ndani. Haya maspika unayoyaona, walioleta mradi, nimeanza kuona mimi kabla yeye hajanunua. Kwa hiyo sasa nasema Bwana lete mtu sahihi wa kuleta, anayesikia sauti. Haya maneni haya, leta mtu sahihi ambaye nikiomba anaelewa. Na kuombea mtu sahihi ambaye ukiomba leo anaelewa mambo yako, ambaye leo anaona uhitaji wako na kupitiliza. Biblia inasema kwamba kabla hatujaomba ameshajua. Anasomea wapi? Anasomea wapi? Sauti. Mungu anasomea wapi tunachokitaka? Kitabu maono, kitabu. Na anaweka wapi? Akiweka yeye, kazi kwako kuitoa. Nawapenda. Nasema nawapenda. Nawapenda. Nitawatumikia maisha yangu yote. Habakuki 2:2.
Habakuki 2 mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kama umeelewa mshangilie Yesu. Nataka nikuambie, hiyo njozi ulio nayo, hayo maono ulio nayo, leo nimekuombea, nimekuletea mtu atakaye kutoa. Nimetuma na sauti itakwenda kukusemea mahali. Aliyesema amen ndio yeye. Nimetuma mtu akakusemee mahali, wakakuelewe. Sijatuma muharibifu, sijatuma kikundi. Nimetuma mtu wa kwenda kukusemea. Ukiitwa unaulizwa, alichosema huyu ni kweli? Waliopiga vigelegele ndio hao. Nimezungumza kwenye mahubiri, kuna mtu umenyang'anywa kila kitu kwenye familia, uko nje ya familia, uko nje, watu wamekutenga. Ikiwa Mungu hawezi kukurudishia kwenye familia, anaenda kukuinua kule Misri. Popote Yesu anafanya, mazingira yoyote, maono yanalipuka. Oh. Uponyaji unaotaka hauhitaji mazingira. Halo. Halo. Hauhitaji kwenda theater. Una maono ya kufanya mambo makubwa? Una maono ya kufanya mambo makubwa kwenye familia? Ila sema nataka niisaidie familia na majirani. Usiseme nataka kuisaidia familia yako, maana Mungu hakupi.
Mungu anataka akupe ufanye nini? Hebu sema kwa sauti, niwasaidie watu wanene, wembamba, maskini, matajiri, wote. Hebu hapa mwenyewe, hapa mwenyewe sema, Mungu ukinibariki. Hujasema vitu ninavyovitaka kwenye maono yangu nitawapa wahitaji wote. Kama nimeiba nitakuwa kama Zakayo. Maandiko yale yale yananihusu. Mungu nisaidie. Wangapi wameelewa? Si unajua Zakayo alifanyaje? Hakuulizwa na mtu, alijipeleka mwenyewe, kaongea mwenyewe. Yesu anakula wali, yeye anaendelea kutoa. Na kama nimetenda dhambi, sema namna hiyo, kama nimetenda dhambi nitakuwa kama yule kahaba alikutana na Yesu kisimani, na yule mwingine alinunua mafuta ya maana akampaka Yesu. Na sitakaa nitende dhambi tena. Yesu nisaidie. Umejicommit ndani ya nyumba ya Mungu. Wangapi wanajua hakuna biashara inafanyika humu ndani? Hiyo biashara ya Yesu peke. Haya, twende mstari wa 3. Chap chap tumalize.
Mstari wa 3.
Haichelewi.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, rudia tena kama utaelewa.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Bado hajaelewa. Yaani njozi yako bado iko mbichi kabisa, ngoma ni mbichi. Haijachelewa, mpige Yesu makofi. Haijachelewa. Inafanya haraka kuja kwako kuanzia. Aha.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Umeelewa maandiko, sio mimi. Umeelewa? Hata kama saa hii uko kwenye madeni, hata kama saa hii huna mwelekeo, ndoto inavumilia. Mwili huu hauvumilii, lakini ndoto iliyoko ndani haing'oki. Unataka ianze kufanya? Hebu sema nataka ianze kufanya. Nataka ianze hatua. Nataka ianze hatua kuelekea kwenye ule muujiza wangu. Unavyoniona hapa, hao watu nao wahubiria, ninaona watu wengi, sio hapa. Ninaona watu wengi. Unavyoona Mungu ananitumia kuponya watu, ninaona Mungu akinitumia kuponya wengi zaidi. Usifanye vitu kwa kujibana kana kwamba maono yako ni madogo. Usiniletee maono feki. Ngoja nikwambie wewe mama, usiniletee maono ya kusema nataka kuolewa, nizae toto mbili, niwe na nyumba moja ya kuishi na gari moja, basi mimi sina shida na fia hapo. Usiniletee hayo maono. Usilete kwenye nyumba. Hata ukiniangalia kwa kununu, usiniletee hayo maono. Mimi siombei hiyo. Hiyo kapambane mwenyewe. Wangapi wananielewa leo? Wewe mama, usiletee maono ya kufia kwenye cherehani. Nataka ufie kwenye kiwanda cha cherehani. Mungu wangu hayuko hivyo.
Siletee maono ya kuvaa kitenge tu na kujisikia hapa. Nataka uone vitenge vya kuwapa maskini. Maskini. Siletee maono ya kuishia saluni hapa na hujawahi hata kupeleka watu watano kwa wasuka wachovu. Siniletee hayo maono mimi. Siniletee maono ya familia yako. Siletee ubinafsi hapa, maana we ni mchawi. Hata wanataka watoto wangu wa nini? Wa nini? Kwenda. Walevi wako kijijini kule uwalete. Wachovu wako kule huwapi kitu. Unawapita unaambia mjambo. Maskini wako mtaani unawapita tu. Huwaambii kuna neno. Na kuna watu hawahitaji hata mia yako, wanahitaji neno. Usiletee ubinafsi hapa kwenye hili kanisa. Mwambie mwenzako usilete ubinafsi. Hutafanikiwa hapa. Sema nabadilika leo. Nabadilika leo. Fanya shida ya mwenzako kuwa ya kwako. Yesu alivyoenda msalabani, alivyomwona mtu anateseka, alimsaidia, maana ile shida ni yake, inamuumiza. Usilete biashara ya kucheka watu kwa sababu hawana hela. Usilete biashara ya kucheka maskini. Usicheke vilema, yatakufika. Biblia inasema kwamba usicheke jaribu la nyumba ya pili. Mwache biashara ya kusema nimemkomesha. Wewe unakomesha na wewe unakomeshwa. Usione mtu anapita kwenye mapito ukaanza kutoa unabii. Peleka unabii wa uongo huko. Wewe unajua huyo ni Yusufu. Unajua huyo ni Daudi. Unaweza kujua? Au ulifikiri tunapokea mazuri tu? Ungapi unajua tupokee mazuri tu? Hey, punga hivi kama unajua. Unajua unapokea juice tu. Kuna siku unapokea naitwaje ile? Shubiri. Ulifikiri unalamba tu unakunywa kila siku. Unabea ai! Chungu. Meza. Yesu amekujaribisha.